Basi sawa, tutaona cha kufanya.
Kabla pumzi haijatoka,
Nishakuona ukianguka.
miwani haidanganyi.
Mkuu, nilijaribu lakini Niliam alitokea ghafla.
Uliahidi kwa kinywa chako mwenyewe utaniletea fimbo na miwani. Badala yake umerudi mikono mitupu. Unaniona mimi zwazwa, si ndio? Unaniona mimi kiswaswadu?
Niliam ni mkali sana na nguvu yake imekuwa zaidi.
Tengua kauli yako. Hiyo sio nguvu yake, hiyo ni nguvu yangu. Walichukua wazee wake zamani. Ulikuwa na kazi ndogo tu ya mtoto mmoja na umefeli.
Mkuu, naomba nisamehe mimi, nitajirekebisha, nitamleta hata kwa damu yangu.
Umechelewa, umepishana na basi la kijiji. Ukisema samahani bila kubadilika, hizo ni kelele tu. Hiyo si samahani, ni kisingizio kimevaa jina. Samahani yako ni maneno matupu, hakuna dhamira. Damu yako ni ya kwanza na kutupa ndani ya hili shimo, usitoke milele. Bibi Zuri, ulikuja kwa udongo na utarudi kwa udongo. Wewe adhabu yako ni kuingia kwenye hili shimo na utoki kamwe.
Mkuu, nitakuletea Rahma. Endelea tu kuniamini na kuwa na subira.
Niendelee kukupa onyo, na ukishindwa kabisa hautorudi kuzimu, utabaki motoni milele.
Miwani, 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 oh, miwani, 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 oh.
Rahma, ile siku ilibaki kidogo upotee.
Niliona kila kitu lakini sikuweza kufanya chochote.
Ndio tatizo lenyewe hilo. Nguvu ya kuona pekee haitoshi. Kama asingefika kwa wakati, Bibi Zuri angekuchukua.
Basi nguvu zangu ni za bure.
Hapana, lakini bado hazijaamka kamili. Kuona ni mwanzo tu. Nguvu halisi ni kuchagua kusimama.
Lakini naogopa.
Uoga ukikutawala, watakutawala. Mwakatobe hataki uwe na nguvu zaidi ya kuona.
Kwa nini?
Maana ukiunganisha kuona na kutenda, utamuona kabla hajafika na kumzuia.
Basi nifundishe.
Nguvu zipo ndani yako, zinasubiri uamini.
Wangu, kuna nini tena?
Hapana, haiwezekani. Nguvu ya kuona sasa imegeuka kuwa nguvu ya kupinga. Mtoto yule ameanza kuamka.
Ameanza kuamka, lakini
Lakini nini? Wewe ndiye sababu. Nakupa kazi unashindwa kuikamilisha. Ona sasa.
Hakuna njia nyingine kwani?
Na vipi kama tutaomba msaada kwa washirika wengine?
Umechelewa. Rahma akiamka kamili, miwani inaniona kabla sijasogea na ataanza kunizuia. Fimbo itanifunga milele. Sasa hakuna cha kusubiri tena. Leta jaribio la damu.
Umesema unataka nini mkuu?
Hivi wewe ni Zamwamwa, si ndio? Huu muda wote naongea, kumbe naongea na kiziwi. Ina maana unisikii kabisa, au unataka niongee na makalio? Tunatakiwa kumpata mtu wa karibu yake.
Na mtu wa karibu yake ni nani, ikiwa yeye na Niliam hawana marafiki?
Tafuta mtu wa karibu yake ndiyo njia pekee, maana nguvu ikianza kukua huanza kwa maumivu makali.
Bibi Zuri atajaribu kumchukua Rahma. Tunapaswa kuweka njia ya dharura.
Ndiyo, lakini hii ni nguvu ya kishirikina, haitokei kila siku.
Tutamfunga, lakini sio kwa nguvu tu. Tunalenga mbinu na ufundi na mwongozo wa Nilham.
Tukifanya kweli, Bibi Zuri atakoma kuwafuatilia.
Hapa hapa ndipo tutaanza kuzuia kila hatua yake.
Kila siku, kila siku tunapaswa kuwa tayari kwa pamoja. Tumuwinde mpaka tumpate.
Tena hii njia hupenda sana kupita yeye Bibi Zuri. Nikwambie kitu, inabidi tumwinde kwa hali na mali.
Nimepata wazo.
Umepata wazo gani?
Twende tukaanze na Juma. Ujue Juma atakuwa amejiunga na Bibi Zuri. Kwa hiyo tuanze na huyo.
Wakati mwingine una akili sana. Nilikuwa nimesahau. Twende, Bibi Zuri tutamtafuta kwa wakati mwingine. Juma, macho yako kuna nini? Leo tunataka tukuoneshe kwamba kuwa uchawi wako si kitu kwetu.
Tena leo utatuambia vizuri. Wewe ndo unatusumbua mtaani sisi. Hatulali kondoo mjane wewe.
Mmechelewa.
Kwa sasa mimi sio yule mlomzoea. Mnaongea sana mbuzi nyinyi, na wakati hamna nguvu yoyote. Ngoja niwaonyeshe kilichomfanya ng'ombe mweusi kutoa maziwa meupe.
Akija tumeyavimba.
Kimbieni, lakini usio mwisho. Mmenichokoza nyinyi wenyewe.
Kija, ujue nimekaa nimefikiria hili sio wazo zuri.
Kwa nini? Kwani wewe ulikuwa unatakaje?
Kwa nini tusiende kwa Nilham tukamshirikisha hili? Anaweza akawa na jambo la kutuambia. Kama tu Juma ametupiga hivi, vipi tukikabiliana na Bibi Zuri?
Song'oka meno. Na kama unavyojua umri tuliofikia, meno yakitoka hayaoti tena.
Tutaanza kuitwa vibogoyo.
Au twende kwa Lugodisha?
Hapana, tukienda kwa Rugodisha yule atatupa maneno yasiyokuwa na majibu. Twende kwa Nilham, yule ni mtoto, ni rahisi kutusaidia.
Sidhani wale watoto hawana utofauti na baba yao, ila isikukatishe tamaa, twende tu.
Sawa. Nilham, sisi bana tumekuja na tunatambua vyema sana uwezo wenu na tunataka kuwasaidia.
Lakini kuna kitu kimoja kinatushinda. Sisi hatuna uchawi. Vipi, huwezi kutuongezea nguvu za kishirikina?
Nataka nguvu za kichawi ili mnisaidie nini? Kila nguvu ina namna yake, hazitolei ovyo ovyo.
Tunaweza kuwa na umuhimu, tunaweza kuwasaidia kutoka kwa Bibi Zuri na Mwakatobe kwa ufundi, maarifa na ujasiri.
Ndiyo, tunataka kuweka njia za dharura, kusimamia usalama na kuwa na umuhimu katika jamii. Tumetambua nyinyi ni watu wema katika huu mtaa. Bibi Zuri ni mtu mbaya sana. Mimi naomba tuunganishe nguvu kwa pamoja ili tuwashinde.
Lakini Bibi Zuri ana nguvu za kishirikina, tunaweza kumzuia kwa ufundi tu.
Ndiyo, kila nguvu inatokea ndani, lakini kila ufundi na ujasiri unasaidia tukilenga kila hatua.
Pia sisi tuna nguvu, na tukichanganya na uchawi tunakuwa na nguvu zaidi.
Basi njooni siku nyingine.
Tayari imeandikwa. Navaa miwani, dunia inapasuka. Naona roho zikilia gizani zikiteseka. Naona kifo kikitembea taratibu, kikikutafuta, kikijua jina lako.
Macho yangu si macho ya kawaida, ni macho ya laana na baraka kwa wakati mmoja.
Naona damu kabla haijamwagika, naona kilio kabla hakijazaliwa.
Siri ninazobeba zinanichoma, maono yananiua polepole rohoni.
Lakini nikikaa kimya, wewe ndio utakaopotea. Kwa miwani ya kichawi na kuona ukifa kabla hata pumzi haijakata. Naona kesho yako ikizama, ninakukinga kabla uzimu haijakumeza.
Miwani ya giza, miwani ya damu, inaona mapepo, inaona laana.
Si kwa hiari, si kwa furaha, ni kwa mateso, ni kwa ulinzi wa roho. Naona wachawi wakinong'ona majina, naona mikono ya kuzimu ikikuvuta taratibu, naona rafiki akigeuka adui, naona busu likigeuka sumu.
Kila nachona kinanifuatilia, ndoto zangu zimejaa vilio vya kesho.
Lakini bado nimesimama hapa kama ukuta kati yako na kifo.
Usiniulize nitakachoona kesho, maono yangu hayana rehema.
Lakini nitapigana na hatima, hata giza likitaka kunimeza.
Kwa miwani ya kichawi
Na kuona ukifa
kabla hata pumzi haijakata, naona kesho yako ikizama, ninakukinga kabla kuzimu haijakumeza.
Miwani ya giza,
Miwani ya damu,
inaona mapepo, inaona laana.
Si kwa hiari, si kwa furaha,
Ni kwa mateso,
ni kwa ulinzi wa roho.
Kila nikiangalia, nafanya agano na kifo.
Kila nikiokoa,
napoteza sehemu ya nafsi, lakini kama nitakuacha,
dunia hii itakuandika kwenye kaburi mapema.
Kwa miwani ya kichawi na kuona ukilia,
Ikitiririka kabla haijatokea.
Naona jina lako likiandikwa gizani, nalifuta kwa macho yangu ya laana.
Miwani ya giza,
Zawadi ya kuzimu
kwa ajili ya kulinda.
Kuwa tayari historia.